Naitwa Tsekege Mwekasu Jeune, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Bankers Association ambayo ndio waandaaji wa TBA Footy Tournament, na hii ni season ya pili. Tulianza rasmi mwaka jana, kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wa pili, lakini tulianza mwaka juzi actually na timu za masinia, ila wakaona kwamba hiki kitu kinafaa zaidi kutuleta pamoja. Kwa hiyo mwaka jana tukaanza full tournament na huu ni mwaka wa pili, na season 2 tunaona kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Yaani jumla tumepata timu 26 na hao ni walioregister ndani ya muda. Tulianza mashindano yetu tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo leo sasa tumefika finals na tumeshaona saizi mpambano wa mshindi wa tatu kati ya Mwanga Hakika na Amana Bank. Na timu zinaendelea kumenyana hapo uwanjani, lakini katika fainali sasa timu ambazo zimeingia ni mbili ambazo ni DTB pamoja na Exim Bank, na kama mlivyoona shangwe lao ni la si la kitoto anasema, yani wamekuja na shangwe la kibabe, na hiyo inaonyesha kwamba timu zimejiandaa. Nimefurahi, nimeona ma CEO wa hizo benki wamekuja kucheer up wachezaji wao, wafanyakazi wao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama TBA, yani kwa hii season 2 tumetimiza lengo ambalo tulitamani kulifikia la kuwaleta mabenki pamoja. Wenyewe mmeona hapa uwanja ulivyojaa leo, na wengine sio waliokuwa na timu zao leo, ni wale ambao walipita, lakini taarifa imezunguka kwenye industry nzima. Kwa hiyo wamekuja kushangilia mashindano ambayo ni ya kwao wenyewe. Tunawashukuru masponsa wetu ambao kwa kweli bila wao tusingekuwa na jeuri ya kuwa hapa, na tunaamini mwaka kesho tena tutaendelea kuwa nao na tunategemea masponsa wengi zaidi katika ku make sure kwamba tunaboresha zaidi ya tulivyofanya leo. Lakini pia mbali na football, leo katika finals tulikuwa na michezo mingine ya danadana, kushindana kufunga goli, gombania goli tunaita, lakini kulikuwa na michezo ya rede, kukimbia na ndimu.
Naitwa Godwin Semunyu, ni mkuu wa mahusiano wa benki ya NBC. Niko hapa kutoa support kwa bankers wenzetu na timu zote zilizoshiriki. Sisi benki ya NBC kama mnavyofahamu ni wadhamini wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia ni sehemu kubwa ya michezo ikiwepo marathon na michezo mingine. Kwa hiyo michezo hii ya mabenki, Bankers Tournament, ni sehemu kubwa ya kukutanisha bankers. Kwa nature ya kazi zetu ni watu ambao tunatumia muda mwingi sana maofisini na kukosa muda wa kusocialize na kukutana na wenzetu. Kwa hiyo kwa kupitia mashindano haya tunakutana professionals nje ya mahali pa kazi na kubadilishana mawazo na kupeana uzoefu. Kwa hiyo sisi huu ni mwaka wa tatu tunadhamini mashindano haya tukiamini pia kuna vipaji ambavyo vinaweza vikaonekana kupitia michezo hii. Benki ya NBC itaendelea kuwa sehemu ya michezo ambayo kwa walio makazini na wale ambao ni professionals kwenye timu za ligi ya NBC Premier League. Kwa mabenki yote kushiriki, nimeambiwa kwamba kuna mabenki ambayo hawajaleta timu zao. Nafikiri ni muda sahihi kwa mashindano ya mwakani, lakini pia nimeambiwa mwakani baada ya mpira wataongeza michezo mingine ikiwemo mchezo wa basketball. Kwa tunaamini mhamasiko utakuwa mkubwa na bankers wengi watapata nafasi ya kushiriki kwa ajili ya afya zao, lakini pia kwa sababu ya networking.
Kwa jina naitwa Simon Damas Ruoga, mimi ni Head of Human Resources katika benki kubwa nchini, benki ya Diamond Trust Bank. Tunafurahi kushiriki mashindano haya ya TBA Footy Tournament na sisi ni mabingwa watetezi. Tumekuja hapa kutetea ubingwa wetu. Mashindano haya ni mashindano muhimu sana sana katika sekta za benki. Tunashukuru sana TBA kwa kuandaa mashindano haya kwa sababu inawawezesha mabenki mbalimbali kuwa promote na kuwawezesha staff wao kutoka nje na kushiriki mashindano haya. Mashindano haya yanajenga afya, yanasaidia vijana wengi katika sekta za benki kunetwork na kuleta umoja kati ya mabenki mbalimbali. Sisi kama Diamond Trust Bank tunajivunia kushiriki mashindano haya na tumekuwa sponsors wa mashindano haya, tumetoa udhamini na tumekuja hapa kutetea ushindi wetu. Kwa hiyo tunawaasa waajiri wote Tanzania nzima kama wataweza kujikusanya na kushiriki mashindano kama haya ya kuunganisha taasisi mbalimbali, basi inaweza kawa ni vizuri zaidi. Tunashukuru na tunategemea leo tutapata ushindi mkubwa katika shughuli nzima ya kutetea kinyang'anyiro hiki.
Jina naitwa Ali Mohamed Dilunga, mfanyakazi wa DTB. Kwanza naweza kumshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama, hakuna mtu aliumia. Pili, mchezo umekuwa mgumu kwa sababu hao ni wapinzani wetu. Mwaka 2017 tulicheza nao fainali taifa na tuna nao hivyo hivyo penalti.
Kwa hiyo mechi kidogo tunajuana, mechi lazima iwe ngumu. Yaani wapinzani wetu wa muda mrefu almost miaka 7 nyuma iliyopita. Kwa hiyo nao wamejiandaa vizuri na wachezaji wazuri na sisi wachezaji wazuri. Ndio maana mchezo kidogo umekuwa mgumu. Zidi isipokuwa wao wanacheza sana low defense, yani wao wanakaa sana, wanazuia sana chini. Wanashambulia kwa kushtukiza then wanarudi kukaba.
Kwa majina naitwa Frank Rwemamu, ni mfanyakazi wa Exim Bank na mcheza captain wa Exim Bank. Kiukweli ni kumshukuru Mungu kwa kumaliza salama, wote tumetoka salama, na kama tunavyojua haya ni mashindano kwa ajili ya kudumisha mahusiano na connection na kubadilisha mawazo kati yetu bankers. Kwa hiyo yote matokeo yaliyotokea tunakubali na tunarudi maofisini na tunaendelea kufurahi na kazi pamoja tukiwa tunaendelea kujumuika kwa pamoja. Mchezo ulikuwa mzuri, tulikubali kwamba tunapaswa kucheza kwa nguvu ili kuweza kuwa contain wapinzani wetu, na Mungu alisaidia tukaweza kufanikisha hilo kwa asilimia kubwa. Bahati mbaya kama mnavyojua penati ni kitu cha bahati, hatukuwa na bahati ya kuweza kupata penati hata moja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Next time basi mambo yatakuwa vizuri zaidi.